Wako wewe.
Mke wangu mimi hadi kamtia mimba.
Sawa.
Na si mara ya kwanza kumuona. Kuna siku napo nilimuona amepita na mke wangu amempakia. Inaniumiza sana. Na huyu anatumia vile kwa sababu tu ana vipesa na anawarubuni watu kwa sababu ana vipesa. Hii ni tamaa tu ya pesa.
Sawa.
Mheshimiwa mtendaji, niseme hivi, mimi na huyu sidhani kama amekuja kunishtaki, bali mimi ndio nimekuja kumshtaki kwa sababu amenikosea sana. Kama nilivyotangulia kusema kwamba tusingekuwa ofisini, tusingekuwa tunaongea hivi. Nina mengi sana ya kusema mheshimiwa mtendaji, nikatitishe tu.
Ah, nimekuelewa. Yaani Bosco atembee na mke wako wewe, na wewe utembee na mke wako yeye.
Ndiyo.
Ah, Bwana Bosco, umeshasikia kwamba naye pia unatembea na mke wake, naye anatembea na mke wako.
Naam, boss.
Wewe unasemaje?
Mheshimiwa, huyu kijana hii ni njia ya kujitetea. Angekuwa na ushahidi kwamba mimi natembea na mke wake ama na mahusiano na mke wake, angelikuwa ameshaleta malalamiko kwako. Lakini hii yote ni namna ya kujitetea. Ndio maana mimi baada ya kumuona ana kwa ana na ushahidi, ndio maana nilikutaarifu nimuite mbele yako. Kwa hiyo neno langu afisa ni moja, mshauri kijana aachane na mke wangu. Sina jingine. Asante.
Ah, sasa naomba kitu kimoja. Wewe utamwambia mkeo kesho uje naye, ikiwezekana mpaka na wazazi wake.
Sawa.
Pia na wewe uje na mkeo kesho, uje na familia kwa ujumla kwa ajili ya ushahidi, na wewe kwa ajili ya ushahidi. Majira ya kuanzia muda saa 4 utanikuta nimo ofisini.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ufanye hivyo.
Sawa, mheshimiwa mtendaji, endelea na majukumu yako.
Ndio.
Afisa, asante sana.
Sawa sawa. Naam. Asante sana.
Asante afisa.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Haya.
Yaani imemtokea tu tukiwa naye hapa.
Mnatokea wapi?
Ni rafiki yangu huyu.
Kijana wangu yote wasaidia hawa. Amekuwa juu. Wewe dogo.
Njoo msaidie mimi nipate.
Wewe dogo. Kijana wangu, hebu wahi tumsaidie huyu.
Mbea. Tulia.
Wewe kijana. Tulia.
Tulia.
Tulia. Tulia. Tulia.
Tulia.
Kapo tulia. Kapo tulie. Angalia usikimbie huyo.
Tulia.
Tulia.
Kaa vizuri.
Wewe kijana. Wewe unajihusisha na hii kazi? Hii ndio kazi yako? Wewe dogo. Huyu na mwenzio? Kwa hiyo unafanya kazi?
Hapana mzee wangu.
Nikuelezeje? Wenda naweza nikuelezea kiufupi. Mimi nafanya hii kazi sio kwamba napenda. Mimi naishi na mama yangu pamoja na mdogo wangu. Mama yangu ni mgonjwa sana. Baba alifariki. Sasa pale nyumbani sina kazi yoyote, mimi ndio tegemezi. Na naifanya hii kazi sio kwamba napenda, ila nafanya kwa sababu niweze kumsaidia mamangu, niweze kumpeleka hospitalini. Na nilikuwa nimeplani kama tungefanikisha mzigo niweze kumpeleka mamangu hospitalini akatibiwe. Lakini mzee wangu, mimi nikuombe kama mzee wangu, naomba msaada wako, kama ikiwezekana msaidie mama yangu.
Hiyo ndio ilikuwa target yako?
Ndio.
Wewe kijana?
No.
Kwa nini unajihusisha na hii kazi?
Hii kazi tunaifanya so kwamba nataka, lakini ni hali tu ya maisha ndo anatufanya tufanye hii kazi, kwa sababu mimi tumezaliwa wawili, mimi na pacha wangu nimemwacha nyumbani, na yeye ni mlemavu wa mkono. Mkono wake mmoja umeexpire, na mama alishafariki. Mama alifariki tukiwa vijana wadogo. Tulikuwa kama sikosei, kwa kama tuna miaka 10. Na baba hatumjui. Ila mama kabla hajafa nakumbuka alishawahi kutuambia.
Alishawahi kuambia kwamba baba yenu yupo?
Ndio.
Ila mfahamu?
Ila hatumfahamu.
Sawa. Wewe kijana, umesema mamako ni mgonjwa?
Ndio.
Na wewe mama yako ishafariki. Unaishi na pacha wako. Kwa hiyo mnajua kuna milioni ngapi? Isiwe tabu.
Bosi, sijui kwamba kuna lakini huu mzigo tulikuwa tumelenga kwamba tukifanikisha tuachane na hizi kazi. Tujishughulishe na kazi zingine.
Kwa hiyo nikiwasaidia mtaachana hii kazi?
Ndio.
Sasa kama yule ni mama yake, kwa hiyo nimekula kuku na mayai yake. Nipiga mwingi kweli. Ngoja nimpigie simu nijue kweli. Safi, niambie. Aise nzuri zayo. Safi, uko wapi? Upo dukani. Sawa. Sawa tu. Ah, yule mama ni mteja wangu wa nguo.
Ili nione hali yake, nione namna ya kukusaidia pamoja na mamako. Ikiwezekana nimpeleke hospitali apate matibabu. Na akishapona uachane na hii kazi.
Mimi nitashukuru sana mzee wangu.
Bora ifike sehemu uje uombe ajira kwangu. Ni kwa ajili ya kumsaidia mama yako. Sawa?
Nakushukuru sana.
Wewe tutaenda na wewe hadi mnapoishi na pacha wako. Nikamuone pacha wako pamoja kwamba mama yenu ashafariki. Pengine tuone utaratibu wa kumpata pia baba yako.
Ndio, huwa napenda sana kwenda kununua pale. Mamako? Oh, I see, asante. Nashukuru kwa Hapana, sijashangaa chochote. Ila tunashukuru kwa kumfahamu. Haya, poa. Baadaye basi eti. Haya, nitakucheki mida. Kumbe kweli bana. Sasa Bosco, Alijifanya anaweza. Sasa leo nimepiga mke wake na mtoto wake. Tuone nani mbabe. Dadeki.
Maana serikali ipo. Sawa?
Asante.
Tuko pamoja.
Asante, nimekuelewa.
Kijana wangu.
Nao bosi.
Chukua begi twende. Na hawa tunaondoka nao.
Ah, hapa niumiza.
Taratibu, taratibu, nimeshasikia maelezo yao.
Ah, jamaa mbaya huyu.
Twende.
Mzee wangu,
Sema kijana.
kama nilivyokuambia kwa nyumbani naishi na mamangu pamoja na mdogo wangu. Huyu ni mamangu mzazi. Huyu ni mdogo wangu anasoma. Na nilivyokuelezea hali ya mama na nyumbani, kama unavyoona hali yetu ni duni sana. Na ndio maana imefikia tu umenikuta nafanya ile kazi uliotukuta tunaifanya kule. Sikupenda. Kikubwa ilikuwa ni sababu ya mama. Mama huyu anaitwa Bosco.
Eh.
Katika mihangaiko yangu, pitapita zangu, nikajichanganya nikawa nimeingia kwenye 18 zake. Kanikamata, nikamuelezea maisha yetu jinsi yalivyo, akadai tuende nyumbani akaangalie namna wenda naweza kutusaidia kwa namna nyingine. Mzee wangu, karibu sana.
Asante kijana wangu. Mama,
Eh.
habari zako?
Nzuri zako.
Nzuri. Kijana wako aliniambia unaumwa.
Eh, naumwa.
Pole sana.
Asante.
Vipi hali yako?
Hali yangu bado. Eh.
Sasa mama, mimi hapa sitaki kukaa muda mrefu, nina majukumu mengi.
Sawa.
Kijana wako huyu, sijui alikuwa amekwambia, sijui alikuwa hajakwambia kwamba anajihusisha na ukabaji, sijui.
Ukabaji?
Katika shughuli zao hizo,
Eh.
leo hii walikuwa na kijana mwenzake, wakawa wametengeneza mtego wa kunitarget mimi, kunibia pesa zangu.
Sawa. Mhm. Ah.
Huyu. Bahati nzuri Mungu saidia,
Mhm.
alivyotaka kukimbia nikawa nimemkamata kwa sababu nina kijana wangu wa kazi bodaboda nilikuwa naye tunatoka mahala.
Sawa.
Katika kusimulia ndo nikamwonea huruma kama alivyosema.
Sawa.
Nimemwambia jambo moja,
Mhm.
nikusaidie nikupeleke hospitali angalau upate matibabu, lakini aachane na ile kazi.
Tashukuru.
Kwa hiyo hapa nipo kwa jambo hili,
Moja.
kukusaidia wewe, kukupeleka hospitali ukapate matibabu.
Aya, tashukuru sana.
Na utakapokuwa umepona, nimemshauri kijana wako achane na hiyo kazi. Hivyo nakuomba na wewe umsihi achane na hiyo kazi.
Aya.
Na kama kutakuwa na uwezekano baada ya kupona tutakuja tuzungumze, ikiwezekana nije nimchukue nimwajiri dukani kwangu kule.
Sawa.
Basi mimi sina muda mwingi wa kukaa hapa, niwache mwende. Hebu
Agiza bodaboda huko mpeleke hospitali.
Hapana mzee wangu, yale mengine niachie mimi tu. Wewe nenda, nitafanya hivyo, nitampeleka hospitalini.
Basi muda sio muda niwakute hospitali.
Haya, usiwe na wasiwasi.
Nitakuja sio muda mrefu.
Asante sana.
Haya. Mimi ni wake.
Sawa.
Mama. Kwa pole. Kijana.
Asante, karibu pia.
Jitahidi.
Haya.
Nikute hospitali.
Talifanyia kazi.
Haya. Binti.
Abe.
Mimi niende.
Basi sawa, karibu.
Asante.
Mwanangu.
Naam mama.
Mbona unataka kuleta shida juu ya shida? Hiyo kazi nakushauri, naomba uiache. Unasikia lakini?
Nakusikia mama.
Tena usirudie.
Mama, tuachane nayo hayo, sasa hivi yashapita. Na ndio maana umeona Mungu kasaidia, japo ilikuwa ni hatari ya maisha yangu. Mungu kaweka mkono, kajitokeza baba wa watu yule, ameahidi kutusaidia. Kwa mama tuachane nayo. Kwa mdogo wangu, fanya kama nilivyokuambia.
Huyu ndo pacha wangu niliyokuambia kwamba ni mlemavu wa mkono, mkono wake mmoja umeexpire, ndo unavyouona.
Kijana.
Ndio mzee.
Hujambo?
Sijambo, shikamoo mzee.
Marhaba. Pole sana.
Asante sana. Karibu tupo.
Asante. Hapa ndo nyumbani kwenu?
Hapa ndo nyumbani kwetu kama unavyotuona.
Na haya ndio maisha yenu?
Haya ndio maisha yetu ya kila siku tunaoishi hapa mimi na ndugu yangu.
Ah. Sawa. Kijana.
Ndio.
Wazazi wenu wako wapi?
Mama yetu.
Bella.
Yaani hali ya sasa hivi mama.
Bella.
Naam. Nini mama?
Nenda ukamwambie pacha wako aje.
Haya. Kaka Bitamu. Na? Mama anakuita.
Nimewaiteni hapa ili niwapatie majibu ya swali lenu niliokuwa mkiniuliza kila siku.
Mama, majibu gani?
Kuhusu baba yenu yuko wapi? Baba yenu alinipa mimba nikiwa nasoma na yeye alikuwa akisoma. Kwa hiyo alinipa ile mimba, na baada ya kunipa ile mimba wazazi wangu mimi walinitaka niwaambie mimba ni ya nani, lakini mimi sikutaka kuambia kwamba ile mimba ni ya nani. Na hiyo mimba aliyonipatia baba yenu ndio niliwazaa nyinyi wanangu. Kwa hiyo na baada ya baba yenu kunipatia ile mimba, nilimwambia aondoke huko, na aliondoka baba yenu, na sijui alikoenda ni wapi.
Ina maana mama, baba aliondoka kuacha hata picha?
Ndiyo. Baba yenu hakuniachia hata picha mimi.
Kwa hiyo mama, baba tutampataje?
Kwa kweli mimi sijui baba yenu tutampataje.
Lakini ipo siku Mungu atasaidia, tutakutana tu na baba yenu. Kumbukeni, binadamu hukutana, lakini milima haikutani.
Sawa mama.
Nendeni mkaendelee na kazi yenu mliokuwa mkiifanya. Sawa?
Sawa, kwanza tukuandalia chakula.
Haya.
Mama, amka, tumekuletea chakula. Mama. Mama. Kaka Bitamu. Mama namwamsha amki.
Amke.
Mama.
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 Mama. Mama amka mama.
Mama amka.
Mama tuache na nani mama?